Hii kampuni ikishakuwa na airport yetu kwa miaka 30, milele na milele na milele watakuwa na 20% ya hii airport mpaka ulimwengu ishe.
Yaani bado watakuwa wanalipwa.
Inaitwa an eternal clause. Imewekwa kwa ile agreement kuwa wakishamaliza na wairudishie Kenya, kama watarudisha, watakuwa wamiliki kwa hii Kenya Airports Authority kwa milele.
Hii kandarasi ilikuwa imetiwa sahihi kamili ama ilikuwa ni pendekezo? Kwa sababu jana tumeona msemaji wa serikali, Bwana Mwaura ametoa akisema kwamba hakuna makubaliano ambayo tayari yamekamilika pale, bado ni proposal tu, na proposal ambayo ilitolewa na hiyo kampuni kwamba wataweza kufadhili ujenzi wa JKIA na kisha baadaye ipelekwe kwa mazungumzo, kisha bunge, alafu public participation na baadaye ndiyo iweze kutekelezwa.
Na hao Wahindi wanatembea kwa airport wanafanya nini?